Zari All White Party ni moja kati ya party kubwa sana ambazo huwa zinafanyika, zilikuwa zinafanyika kila mwaka, lakini aliamua kupumzisha kidogo Zari, na tunaona kuna miaka kadhaa ambayo imepita hivi sasa haikufanyika Zari All White Party, shughuli kubwa kabisa ambayo huwa anaifanya. Tunakumbuka tu miaka kadhaa nyuma iliyopita ilifanyikia Tanzania, kipindi ambacho Zari alikuwa kwenye mahusiano mapenzi motomoto na Diamond, au vipi bwana, ilikuja ikafanyikia Tanzania na ndipo hapo ilikuwa ni mwisho wa kufanyika kwa mfululizo kama ilivyokuwa inafanyika miaka mingine ambayo ilikuwa imepita. So tumeona ili pause kwa muda fulani hivi, lakini tumeona mwaka huu amerejea tena na amekuja kwa ukubwa zaidi. Shughuli hiyo imekuwa kubwa zaidi kwa mwaka huu ukilinganisha na miaka mingine ambayo imepita. Nafikiri Zari alikuwa amejipanga zaidi kuhakikisha kwamba anafanya kitu kingine cha ukubwa zaidi au cha tofauti zaidi. Ya, hii ni show ambayo huwa inawakutanisha mastaa mbalimbali kutokea nchi mbalimbali hapa Afrika, lakini pia kutokea huko nchi mbalimbali huko duniani, nje ya Afrika, au vipi bwana. Tumeona watu mbalimbali wametia mikono yao kuhakikisha wanaipa uzito kazi hii ama shughuli hii ya kwake Zari, Zari All White Party ya mwaka huu 2022, na mmoja kati ya watu hao ni Rick Ross. Rick Ross ni mmoja kati ya watu ambao wamezungumzia kuhusiana na show hii ya Zari kwa mlengo tu wa kuifanyia promotion na vitu vingine kama hizo, au vipi bwana. Lakini pia mmoja kati ya watu ambao wameipa uzito show hii ni Diamond Platnumz ambaye naye amemposti Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akiandika maneno fulani hivi ambayo yanatoa promotion. Amempost kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika, "A night to remember, Zari All White Party 2022 tomorrow in Kampala, Uganda." So ni ujumbe ambao unatoa promotion kwenye shughuli hiyo ya kwake Zari the Boss Lady. Lakini pia watu ambao wamejitokeza kwa nguvu sana na kuhakikisha kwamba shughuli hii inakaa vizuri kabisa ni familia ya Young Rich Famous and African, ambayo ni reality show ambayo tumeiona ikiwa inaruka mara kadhaa kupitia Netflix, na ni moja kati ya show kubwa sana ambazo zime comprise wasanii kutokea Afrika ambao ni mastaa zaidi, mastaa wakubwa kutokea Afrika. Tunaona kuna Diamond mle, lakini pia kuna wasanii mbalimbali kutokea Senegal, Akon na wasanii wengine, lakini pia kutokea Nigeria kuna wasanii kibao tu kutokea South Africa. So ni show ambayo of course imecomprise mastaa kibao kutokea Afrika, and that's why inaitwa Young Rich Famous and African, au vipi bwana, ambayo sasa Zari ni mmojawapo, naye huwa anaigiza kwenye reality show ile. So wamejitokeza kama familia kuja kumpa support kwenye shughuli yake ambayo imefanyika jana pale Kampala, Uganda. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeongezea uzito kwenye shughuli hii kwa sababu shughuli ilikuwa live kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ilikuwa live kwenye radio mbalimbali kule Uganda, ilikuwa live kupitia TV mbalimbali. Lengo kubwa zaidi la shughuli hii huwa ni kuwakusanya ama kuwakutanisha mastaa mbalimbali kutokea pande zote za dunia, kutokea hapa Afrika, lakini pia huko duniani ambao ni marafiki zake na washikaji zake Zari. So wanakutana kwa ajili ya kubadilishana mawazo, lakini pia wanakutana kwa ajili ya kuenjoy, wanakutana kwa ajili ya kunywa, kufurahi, au vipi bwana. Usiku mmoja ambao unakuaga usiku mzito sana kwa upande wa Zari, lakini pia kwa upande wa marafiki zake. Of course show imeanza mapema kabisa, watu wamewasili asubuhi na mapema kabisa, lakini ilianza kwa press conference kubwa kabisa ambayo iliwakutanisha waandishi wa habari mbalimbali kutokea kule Uganda, lakini pia iliwakutanisha watu mbalimbali, mastaa mbalimbali ambao of course walikuwa wanahitaji kuzungumza vitu kutokana na kile ambacho, kutokana na maisha ambayo wanaishi wakiwa na Zari the Boss Lady, au vipi bwana. So hizi ni update za Zari the Boss Lady kutoka kwenye Zari All White Party, lakini bado nitakuandalia show kamili ambayo imefanyika siku ya jana na nitakupostia hapa hapa Mwafrika Digital, so make sure una subscribe, lakini pia endelea kufuatilia Mwafrika Digital kupata habari zetu za kila wakati. Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usiache kusubscribe, usiache kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Bye bye.